Na mtazamaji, ni saa 5 asubuhi saa za Afrika Mashariki. Kenya, Uganda, Tanzania wanatazama. Mtazamaji, karibu sana kwenye taarifa hizi za TV47 saa 5, tukupakulie taarifa na pia tunao mjadala ambao unaangazia masuala ya kisiasa na uongozi wa taifa. Leo tukijikita na joto la siasa za mwaka 2027. Tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii na swali ambalo tumekuuliza mtazamaji, unavyoliona kwenye kiwambo chako, tunakuuliza ni vipi siasa za chuki zitakabiliwa nchini? Ni vipi siasa za chuki zitakabiliwa nchini? Sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, kwenye akaunti yetu ya X, ili tuzidi kwa pamoja kukupakulia taarifa hizi wakati ambapo mengi yanachipuka. Nitakuwa na wageni studioni ambao nitakuwa nasema nao ili tuwe sawa katika kuangazia taarifa hizi ambazo zinakuhusu kwa njia moja au nyingine. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, karibu tukufahamishe. Na ni kwamba viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Nakuru wamevunja kimya na kuelekeza kashfa zao kwa matamshi yanayokisiwa kuwa ya kikabila yaliyotolewa na katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar katika kaunti ya Mombasa wikendi iliyopita. Aidha, wamemlaumu Rais Ruto kwa kutokashifu matamshi hayo. Mike Chalo na taarifa hii.
Matamshi ya katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar yanayosemekana kulenga jamii ya Mlima yamezua ghadhabu kubwa miongoni mwa viongozi mbalimbali.
Asante sana.
Aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri ameghadhabishwa na kimya cha rais baada ya matamshi hayo, akimtaka rais kuwa nembo ya amani na umoja na kukemea vikali kauli ya Hassan Omar.
Ningetaka kukumbusha president, kuna mizigo utabebeshwa na kutoa itakuwa ngumu. You are to talk after him. Ukikatana na hiyo maneno, useme wewe unahubiri amani na kuunganisha watu yote. You cannot agree to people kuwa provide profile, useme hapana. You did not say about it.
Aidha, wanachama wa DCP ambao ni wandani wa Rigathi Gachagua katika kaunti ya Nakuru wameendelea kuelekeza makombora yao kwa katibu mkuu huyo wa UDA, wakishangaa ni vipi mwanaharakati aliyegeuka kuwa mwanasiasa kutoa matamshi ya aina hiyo.
Leaders must exercise restraint, responsibility in the public utterances, statements that promote ethnic division and suspicion, which are dangerous to national unity and peaceful coexistence among Kenyans. We therefore urge Omar Hassan and other leaders to desist from engaging in divisive politics that threaten the harmony of our nation.
Kwa hivyo waache kusema kuwa ati serikali inaingiliwa na Wakikuyu. Serikali inaingiliwa na Wakenya wote kwa sababu iko shida. Hakuna afya, hakuna shule, alafu pia wameongeza ushuru.
Viongozi hao pia wameendeleza kashfa kwa uongozi wa kaunti ya Nakuru, wakisikitishwa na jinsi miradi ya maendeleo imefeli katika jiji hilo, wakihofia huenda kaunti ikapoteza hadhi yake ya kuwa jiji.
Hii ni town sasa inakaribia kuwa slum. Manake ukiangalia sio barabara, sio pothole, sio garbage collection, sio street lighting. Hamna kile unachosema unaweza furahia ati Nakuru tunajiita city. Na hii yote imefanyika manake tuna uongozi duni sana.
Mike Chalo, TV47.
Na mtazamaji, tuangazie mengine. Wamiliki wa maeneo ya burudani ya watalii mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya moto kuteketeza mali yao usiku wa kuamkia leo. Moto huo unasemekana kuenea kwa kasi na kuharibu takriban vibanda vya utalii 12 vya kifahari, huku wakazi wakilaumu manispaa ya Malindi kwa kutochukua hatua ya haraka. Walioshuhudia wameeleza kuwa moto ulianza majira ya saa 9 alfajiri baada ya takataka zilizokuwa zikichomwa katika kiwanja ama katika uwanja wa jirani cha Aedi kinachodaiwa kunyakuliwa kushindwa kudhibitiwa.
Ule moto umeashwa kama saa 8:30 za usiku, saa 9 hapo. Sasa kufikia asubuhi ule moto ulikuwa hauna nguvu, lakini kutokana na uvumi wa upepo kutoka baharini umewezesha ule moto kusambaa na kuweza kuchoma vila karibu nne ikiwemo Siroland na Fabian House. Kwa hivyo tunaomba mamlaka husika zikaweza kuingilia kati, vila zilizochomeka zikapata haki yake.
Nilipofika asubuhi nikasikia huo moto unawaka huko chini na nikaenda kuangalia.
Kidogo kidogo kama masaa mawili hivi nikaona watu wanatoroka mbio. Kidogo moto ukawa umeshika kabisa huko chini, umewaka kabisa.
Mara nyingi nyumba Malindi zimekuwa zikichomeka na tunaambiwa tu kuna watu wa fire, na mara nyingi nyumba wakija watu wa fire wanapata nyumba zote zimechomeka. Sasa hii itakuwa ni faida gani? Tunaambiwa tuna watu wa fire na hawatusaidii. Manake sasa ni hasara, karibu kule chini kuna karibu nyumba 6, hapa tuseme nyumba 6 zote zimechomeka.
Tuangazie mengine katika kaunti ya Taita Taveta, na ni kwamba siku chache baada ya Rais William Ruto kuzindua utoaji wa hati miliki katika ukanda wa Pwani, zaidi ya wakazi 1200 wa vijiji vya Singila na Majengo, eneo bunge la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, wanapokezwa vyeti vyao na mbunge wa eneo hilo Peter Shake. Mwandishi wetu Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Nimeungana na wakazi wa Singila Majengo, ambapo nyuma yangu ni sehemu ambapo hafla hii inaendelea ya kuweza kuwapatia vyeti vya umiliki wa ardhi katika vijiji vya Singila na Majengo katika eneo bunge la Mwatate, ambapo shughuli hii inaendeshwa na mbunge wa eneo hili Peter Shake. Wakazi hapa wakielezea furaha yao kwa kusubiri kwa miaka mingi, na sasa wanasema hao si maskota tena.
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa yale ambayo amefanya, kwa sababu kama si Mungu kusema ukweli leo hatungepewa title. Na pamoja na bidii za Mdumiki Junior amesukuma hata kufika mahali leo tumefika, tunaenda kupewa title zetu. Tunafurahi sisi maskota tena. Hivyo tunayo kila sababu ya kushukuru Mungu pamoja na Mdumiki kwa yale ambayo amefanya kwetu. Tunasema two term kwa Mdumiki, kwa rais wetu pia wa Kenya, tunampatia pongezi kwa yale ambayo ametufanyia. Tunashukuru, waendelee na moyo huo huo.
Nimeona kwamba ni mwamko mpya, kwa sababu tumepata shida tangu tukiwa watoto. Tulikuwa tunajenga nyumba, tunaondoa, zinakuja zinabomolewa na Sisal Estate. So ikawa kwamba hata wanasiasa wakikuja wanatumia hiyo Singila na Majengo kukampenia kutafuta kura, lakini sasa tumeona imefika mwisho. Tunashukuru Mdumiki, tunashukuru rais wetu.
Hiyo miaka yote tumeishi tukiteseka, tukua mguu ndani, mguu nje. Lakini ile furaha niko nayo leo hata sisemi kitu. Nasikia raha, nasikia amani, yani tutakuwa na amani kwa sababu tuliishi na utumwa mrefu sana. Ile uongozi uliopita tulikuwa tunaahidiwa, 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 lakini tunashukuru uongozi wa sasa hivi tumefanyiwa ukweli. Kwa hivyo mimi nina furaha, nasikia amani, hata nikifa leo watoto wangu nimejua nimewacha mali salama. Kwa hivyo tunashukuru kwa Mdumiki, nashukuru kwa rais wetu Ruto. Mungu awabariki kwa sababu wametutoa mbali. Kwa hivyo sasa tuna amani, tuna furaha, tena tuna furaha sana.
Kazi ambayo rais wetu amefanya. Alhamisi iliyokwisha tulikuwa Mombasa pale. Kuna wale walipata nafasi ya kuja pale wakakabidhiwa na Mheshimiwa Rais watu zaidi ya 100. Lakini leo tunataka kupatia watu wote wa Singila Majengo ambao ni wakazi zaidi ya familia 1200 hapo ambao hawakupokea zao, basi leo tutawapokeza stakabadhi hizo.
Baadhi ya kauli zao wakielezea furaha yao hatimaye mwisho wa siku wakimiliki ardhi hizi. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Nam, shukran sana Mariki kwa taarifa hiyo. Raha iliyoje kwa wakazi hao wa Mwatate baada ya kupata hati miliki hizo baada ya ngoja ngoja ya miaka mingi. Tuangazie mengine. Chama cha Democratic Party sasa kimewashutumu wabunge kwa kuangazia maslahi yao badala ya kuwahudumia Wakenya waliowachagua. Mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho Peter Ndubai amesema kuwa bunge linapaswa kuwa taasisi ya kwanza kuangazia ongezeko la bei ya mafuta. Chama hicho kinasema wabunge wengi isipokuwa mbunge Ndindi Nyoro wameendelea kunyamaza bila kutoa mapendekezo ya kisheria wala njia yoyote ya kuwasaidia Wakenya. Sasa Rais William Ruto ametakiwa kujitokeza kimasomaso na kuangazia kilio cha Wakenya kikamilifu.
Our members of parliament waone hiyo shida Wakenya wanapitia ya masomo, ya high cost of living, high cost of transport, high cost of education, high cost of health, kila kitu, na hakuna maendeleo tunaona ikiendelea hii Kenya. Na parliament inatakikana iwe inatetea kila saa, ndio keep the government in power and under control. The president is the most bereaved person in Kenya. Akiwa hakuna kitu inatendeka bila president kujua ni nini inatendeka. Sasa labda president ya asikizi ama afuati hiyo Advice yanapewa. Lazima tusikizane. Hata ukiwa rais yetu lazima asikize advisors wao, lazima asikize Wakenya wanasema nini.
Tuangazie mengine na ni kwamba waziri wa elimu Daktari Julius Migos Ogamba amesema serikali imejitolea kuimarisha sekta ya elimu nchini kwa kuboresha miundombinu ya shule na kuhakikisha wanafunzi wanasomea katika mazingira bora na yanayofaa. Ogamba amesema serikali imeendelea kuongeza ufadhili wa elimu, akibainisha kuwa katika mwaka wa kifedha wa 2026-2027 sekta hiyo imetengewa shilingi bilioni 767 kutoka bilioni 702 za sasa. Fedha hizo zinalenga kusaidia utekelezaji wa mfumo mpya wa elimu wa CBE pamoja na kuboresha ubora wa elimu kote nchini.
As you are aware, this financial year, the education sector has received the highest share of the national government's budget at 702 billion. It is proposed to raise this to Kenya shilling 767 billion in the financial year 2026-2027. This increased allocation is to support the rollout of the competency-based education and to improve the quality of education in the country generally.
Tuendelee kuja hapa, tuendelee kushikilia rais wetu, na kwangu nawaomba kuwa kwa serikali ni kuwa kwa maendeleo. Kwa hiyo hii hata tusianze mbali sana, tuanze tarehe 16 mwezi wa Julai hapa Ol Kalou.
Tuangazie mengine mtazamaji, na ni kwamba waziri mwenye mamlaka zaidi Musalia Mudavadi amesema kuwa Kenya imeandikisha mafanikio makubwa katika kumaliza funza, akisema zaidi ya asilimia 85 ya maeneo yaliyoathirika yamepiga hatua kubwa kupitia juhudi za serikali na wadau mbalimbali. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa kamili.
Maambukizi ya funza yamekuwa kero kwa jamii hapa nchini, ambapo kampeni ya kutokomeza funza zimekuwa zikiendelea kwa kipindi cha miaka 19, juhudi hizi zikitajwa kuleta matumaini mapya kwa maelfu ya wananchi waliokuwa wakiishi kwa unyanyapaa kutokana na maambukizi hayo.
We started the anti-jigger campaign with 1,350 people. In 2008, when we did a research, we had 2.3 million Kenyans who were jigger infested. This year, we did our research and we found we have less than 300 Kenyans.
Baadhi ya walionufaika wanaeleza jinsi mnyama huyo mdogo nusura wakatishe tamaa katika maisha.
Alikuwa ananituma wembe mpya. Nikikumbuka alikuwa ananituma wembe mpya, alafu naketi chini nampa miguu yangu hivi. Kwa hivyo alikuwa anakata mguu kama nyama. Anaukata kama nyama, kwa hivyo chini inakuwa kidonda. Kwa hivyo siwezi tembea. Kwa hivyo akimaliza hivyo alikuwa anatumia tu mafuta taa.
As you put jiggers into the archives, please check into issues like matters, community health, which includes suicide and mental health issues. If you can take a step, we'll work with you. The issues that are very, really worrying, suicides are on the increase.
Katika hafla ya uzinduzi wa jumba la kituo cha kuangazia vita dhidi ya funza Murang'a, waziri mwenye mamlaka zaidi Musalia Mudavadi anasema juhudi hizo zimewezesha kurejesha hadhi, uponyaji na matumaini kwa jamii ambazo kwa miaka mingi ziliathirika na funza kwa ukimya.
It is a defining moment to celebrate the tremendous gains achieved in suppressing the jigger menace and honor the resilience of survivors and affected families whose courage inspired a national movement for dignity, healing, And restoration.
Anasema serikali imeweka mikakati mbalimbali kama kuadhimisha siku ya uhamasishaji kuhusu funza pamoja na kuweka sera ya kitaifa ya kutokomeza funza kama suala la kipaumbele cha afya ya umma.
The government has demonstrated its commitment to a jigger-free nation by dedicating the National Jigger Awareness Day, which is marked annually on 3rd March, to deepen public awareness and enhance national vigilance on how to prevent and treat jigger infestation.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Mtazamaji, tuangazie mengine ambayo ni ibuka na sasa tuangazie hali ya vuta ni kuvute kuhusu tuhuma za ufisadi ndani ya shirikisho la soka nchini FKF kufuatia barua kutoka kwa FIFA iliyopinga maamuzi ya baadhi ya wajumbe wa NEC kuhusu kuwaondoa kwa muda baadhi ya maafisa. Kwa sasa rais wa FKF Hussein Mohamed anazungumzia swala hilo mubashara. Hebu tumsikilize.
Our football in the right direction. Today, we had very good deliberations, and I'm sure teams in the SportPesa League will also release maybe communication later on, if not today, but in coming days, about the deliberations we made. And all in all, we are clear on one thing, that we want to have the best league in Africa. As Kenya, we can do it. We love football. And I know, as a team, we will be able to achieve this feat. Kenya can be amongst the top football powerhouses in the world. And the first step is by making sure the SportPesa League is the best league in Africa. So we had a lot of deliberations today with the KPL in terms of post league workshop and analysis of what has happened in this season, what we can do better, and we will have more meetings to have more deliberations around the same. It is indeed an exciting period for Kenyan football as we usher in 2026-2027 season. We hope that more sponsors will come on board, and we thank also the government for the support they've given us. We expect new challenges, undoubtedly, as we prepare for AFCON 2027. There will be issues or challenges around stadiums, facilities that we will use in the next season. So we are working very hard around the clock to find alternative venues, as some of the facilities will be closed for renovations as we prepare for AFCON 2027. So we are aware of these significant challenges that are coming up. And together with FKF and together with the clubs at KPL, I can assure you that we'll be working round the clock to figure out how to find solutions, long-term solutions to these problems. So like I said earlier, that in the coming days, the league will also have their own statement in terms of how we should be moving and what we should be looking forward to in the coming days. I think on today's meeting, that is what I have to say. We agreed that I will address you as the president of FKF, and that at a later stage we might address you, all of us together. But it was a very, very fruitful meeting that we held. I think with that, let me leave it there, and I can open maybe the plenary for a question or two. I think I have an idea of what you want to ask, but go on. I would not mind a bottle of water in the meantime. But that's all I have.
Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia na tutakujuza katika taarifa zetu zijazo. Tuangazie mengine, na ni kwamba zaidi ya vijana 200 wa eneo bunge la Kabete wamepigwa jeki baada ya kufuzu katika kozi mbalimbali za kiufundi.
Viongozi waliohudhuria hafla hiyo wamesema kuwa mafunzo walioyapata yatawafaa katika kufanya kazi mbalimbali. Viongozi hao wakiongozwa na James Wanjohi na kinara wa chama cha DAPK Eugene Wamalwa wamewapongeza vijana na kuahidi kushirikiana na jamii katika kuinua viwango vya elimu nchini. Viongozi hao pia wamekashifu siasa duni zinazoendeshwa nchini, wakiitaka serikali kuwakabili wahuni siasani. Wanafunzi waliofuzu ni waliosomea taasisi ya kiufundi ya Wanjohi eneo la Kabete, kaunti ya Kiambu.
Watu wetu wa Kabete, nimewanunulia hizi machines za DJ. Kwa hivyo wakati mnapoenda nyumbani graduating from this school, hamwendi kwa kijiji kukaa. Mko na vitu za kukodesha na nimewanunulia mpaka sound. Every birthday, every activity in Kabete constituency and beyond. Tishiwa, tunaambiwa hii hema itakuja iangushwe, viti zitatupwa. Na mimi najiuliza, ni nani huyu anapinga maendeleo? Hata leo kulikuwa na vijana King'ero. Najua mnajua. Walikuwa wamekuwa mobilized. Wakaona watu ni wengi sana, wakakuwa record back. Let us stop the politics of taking back our society.
Ukianza kulenga jamii moja, vile ulifanya 2007 2008, ukaumiza jamii ya huu mlima, sisi tunakwambia Ruto, hatutakubali upeleke Kenya hiyo barabara tena. We will not accept that. We know where 41 against 1 led us in 2007 2008, and we are not ready to take Kenya down that road.
Tuangazie mengine. Wakazi wa Kasipul, kaunti ya Homa Bay, wanatarajiwa kupata huduma za elimu na uwezeshaji kupitia kituo kipya cha Oyugis. Kituo hicho cha ghorofa tatu kina ukumbi wa jamii, maktaba ya shule, maabara ya kompyuta na sehemu ya miradi ya wanawake. Shule 20 tayari zimejisajili kutumia maktaba hiyo. Vijana zaidi ya 391 walipokea mikopo yenye riba nafuu kupitia shirika la Shofco kusaidia biashara zao. Vikundi vya jamii pia vilipokea mashine za kutengeneza matofali na vifaa vya kutumia ama vya kuangulia mayai katika eneo hilo la Kasipul.
From Shofco. Nimefurahi sana kuona hii library, ati hii library ndio library hii area yote. Ni ukweli ama ni uongo? Mimi nimefurahi kwa sababu gani? Mahali kuna library, mahali kuna vitabu, kutakuwa na madaktari. Kutakuwa na wasomi. Kutakuwa na pilot.
Penye nilisikia Shofco wanapea youth loan, nilidecide ni apply. Na venye nilienda through some committees, they selected me. I was assessed. After assessing, we were trained for 4 days about loan, cash flow, budget.
We have appreciated because we have the modern machine here with us. We also have the generator that is backup.
Tuangazie mengine. Katibu katika idara ya mipango maalum Ismail Maalim amewataka vijana kuzingatia maadili mema, uzalendo na maadili ya kiroho ili kujenga jamii imara kupitia mpango ama mipango ya kitaifa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa msikiti katika makao makuu ya huduma ya vijana kwa taifa, Maalim aliwahimiza vijana Waislamu kumhudumia Mungu na jamii kwa bidii na moyo wa kujitolea. Amesema msikiti huo unafaa kuwaunganisha vijana bila kujali kabila au asili yao ili kuimarisha uelewano, maarifa na imani. Kwa upande wake, kamanda wa NYS James Tembur amesema msikiti huo utahudumia wananchi kila siku kupitia shughuli mbalimbali ikiwemo shule ya madrasa na jumba la mikutano.
It should produce young people who fear Allah, respect humanity, love their country, and serve society with honor and responsibility. My dear brothers and sisters, the success of a mosque is not measured by its beauty alone. Alhamdulillah, Dr. Bati, you have given this institution a very beautiful mosque. But I want to ask Those who will pray in this mosque, that it is not only defined by its beauty alone, but by the number of hearts connected to Allah within it. Let us fill this mosque with 5 daily prayers, our Quran and Islamic learning, unity and brotherhood, mentorship for our youth, and service to the community. Allah subhanahu wa ta'ala says, indeed, the believers are but brothers.
I pray that Sharifa Masjid becomes a symbol of peace and social cohesion for hundreds of years to come, guiding hearts towards unity, compassion, and faith.
This reminds us that acts such as these go beyond bricks and mortar. They become a lasting service to humanity and a source of continuous reward. Dr. Butt's gesture in honor of his late mother reflects that spirit of charity, remembrance, and faith. This new mosque can accommodate about 500 worshippers. Thank you very much, Dr. Butt. This includes also facilities for madrasa classes and as a conference hall.
Naam, mtazamaji, tunazidi kukupakulia taarifa na pia tunakuandaa kwa mjadala ambao tunazungumzia siku ya leo, na tunaangazia joto la kisiasa nchini tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Na tumekuuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii, na swali ambalo tumekuuliza ni je, ni vipi tutahakikisha siasa za chuki zinakabiliwa nchini? Je, ni vipi tutahakikisha siasa za chuki zinakabiliwa nchini? Sema nasi kupitia mitandao yetu ya Facebook, kwenye X, na pia tutumia rafa fupi kwa nambari yetu ya WhatsApp ili tuweze kusoma jumbe zako kadri muda unavyozidi kusonga. Na unavyoona kwenye kiwambo chako pale Facebook, anasema naitwa James Kariuki, leaders should promote unity instead of kutumia divisive politics for votes. Ni hisia zake James pale Facebook. Na pia tunaye wengine ambao wanazungumzia masuala haya. Tumsikilize mwingine ambaye anaitwa Masi Achieng, anasema civic education inaweza help wananchi kuelewa dangers za hate politics. Hisia kali hizo. Mwingine hapa anaitwa Peter Mwangi, anasema serikali inafaa kuchukua hatua kali dhidi ya viongozi wanaochochea chuki. Hisia nzuri sana. Endelea kusema nasi. Swali ambalo tumekuuliza ni vipi siasa za chuki zitakabiliwa ama zinafaa kukabiliwa nchini. Sema nasi, tutakuwa tunaangalia mengi zaidi na pia tutakuwa na wataalam studioni ili kuweza kuelewa fika ni vipi tunafaa kuendesha siasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Hivi sasa tuchukue mapumziko mafupi, tunarejea.